Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa COS One TV? Karibu na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Bado tuko mtaani kuendelea kuangalia mtu mmoja mmoja anafahamu nini kuhusu fursa. Na wakati huu basi tuko katika eneo hili. Ndugu zetu wako wanaendelea na shughuli mbalimbali za uoshaji wa magari, makapeti na vitu vingine kama hivyo. Tunatamani kuweza kupiga nao stori mbili tatu ili tuweze kutambua uelewa wao kuhusu fursa ni nini, wanafahamu nini kuhusu hicho kitu. Na kwa ajili ya saa hii basi twende moja kwa moja ili tuweze kuwasikia wanazungumzia nini kuhusu habari ya fursa. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, naomba nikukumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, hebu hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini usisahau kudondosha comment yako hapo, maana tunatamani sana maoni yako ili tuweze kupima nguvu ambayo tunaenda nayo kuhusiana na fursa. Usisahau kushare na wengine ili kila kitu kiweze kwenda sambamba na kile ambacho tunajifunza kuhusiana na fursa. Twende sasa moja kwa moja ili tuweze tukaangalia wadau wanafanya nini katika haya maeneo ili tuweze kusikia kile ambacho wanakisema. Ndugu yangu, habari yako kwako ese?
Mahali.
Sasa unaongea na Frank Mtaki kutoka COS One TV. Unaitwa nani?
Naitwa Philbert Edward kutokea maeneo ya Mbagala Temeke.
Okay, asante sana. Bana, tuko hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na fursa.
Ndio.
Yes. Na tunatembea na swali moja tu kabisa kwamba tunatamani kujua kwamba unafahamu nini kuhusu fursa wewe binafsi.
Fursa ni hali ya mtu mwenyewe binafsi kufahamu uwepo wa nafasi mbalimbali ya kuzalisha aidha huduma au bidhaa. Naam.
Okay, sasa hebu unaweza ukaniambia labda ni kitu gani kilikushawishi kikakupa nguvu ya kuweza kuchagua kufanya kazi hii katika huu wakati? Kwa nini siwe kazi nyingine, lakini ukiingia katika fursa hii ya kuosha magari na kusafisha vitu vingine?
Ndio. Asante, ni swali zuri. Mimi nimemaliza elimu ya chuo kikuu UDOM 2020. Na kwa kipindi chote baada ya kumaliza nilikuwa najiuliza ni kitu gani naweza nikafanya kabla ya kupata ajira. So nilipoanza kufanya tafiti ya kutafuta kujua miradi gani mepesi ambayo naweza nikaifanya, moja ulikuwa ni car wash. Kwa hiyo nilitafuta namna kupata kuingia katika car wash na nilijaribu kutafuta vifaa lakini nilikosa. Na lakini nikajiuliza napata vifaa lakini sina ujuzi, nawezaje kufanya? Kwa hiyo ikabidi nitafute ofisi ambayo ni hii, nikamtafuta kiongozi mkuu hapa anaitwa Shirashidi, nikazungumza naye na kwa mkunjufu kabisa akameniruhusu. Kwa hiyo mpaka sasa na wiki ya 5 niko hapa.
I say, ni kwamba watu wengi sana ambao wana elimu kubwa wanasema kwamba wao wanajaribu kuangalia ajira zaidi, lakini huu ni mhitimu wa chuo kikuu na bado yuko katika ile eneo. Lakini kuna wengine ambao wako mtaani mnasubiria kwamba viti vyenu viweze kuleta majibu ili muweze kupata ajira ya kukaa kwenye viti vikubwa. Hebu jaribu kutazama mfano halisi ambao unaendelea katika eneo hili. Hebu ndugu yangu, labda tuweze kuangalia kitu kimoja sasa. Nani au mtu gani ambaye anakuhamasisha kuweza kufikia level yake kibiashara, kielimu, kiuchumi na vitu vingine kama hivyo, ambaye anakuinspire wewe binafsi kwamba unatamani kufikia mafanikio yake katika kiwango hicho?
Mfano mzuri ni bilionea kijana wa sasa wa Afrika ambaye tunamuita Mo Dewji. Na ni inspire kwa kiasi kikubwa kwa sababu unakuwa unaona uwekezaji wake sio wa utani, anamaanisha katika uwekezaji wake.
Okay. Hebu nje ya hilo, ni kwa nini awe Mo Dewji? Kwa nini asiwe mtu mwingine?
Moja kwanza ni Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo napata kugundua kwamba kumbe hata Watanzania tunaweza. Yes.
Asante sana. Ese, naamini kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ametajwa mara nyingi, mara tatu, mara nne, mara tano katika sehemu ambayo ana inspire watu wengi sana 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 sana. Basi kwa ajili ya hii sehemu unaweza ukaangalia basi nini ambacho unaweza ukakifanya mpenzi mtazamaji. Hata wewe unayo nafasi ya kuweza kuthubutu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili kuweza kufikia katika malengo ambayo yanaweza kukusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hebu turudi sasa upande mwingine kwenye changamoto ndugu yangu. Hakuna kazi ambayo inaweza kufanyika kirahisi. Tunaamini kabisa kuna changamoto mbalimbali. Hebu tuambie kuna changamoto gani ambayo unakumbana nayo ukiwa kazini katika maeneo kama haya?
Asante. Moja ni uelewa wa mteja binafsi. Kwa mfano, anaweza akakuletea chombo na akahitaji kutoa bei yake yeye ya kufanyiwa chombo bila kutengeneza hali nzuri ya makubaliano. Kwa mfano, tunaposafisha engine bay ya gari ina bei tofauti. Tunaposafisha bodi ya nje peke yake ina bei tofauti. Tunaposafisha ndani ya gari kuna bei tofauti. Sasa mtu anaweza akaja kuambia nataka kusafishiwa gari nzima na nina shilingi 3,000. Sasa unabaki kumpata tabu namna ya kumleta mpaka aelewe kufikia ile gharama ambayo unahitaji wewe katika kufanya ile kazi yake ikae katika ubora.
Sasa na kama mdau husika katika maeneo haya Kaoshe, ni unatumia mbinu gani ili mteja aweze kukuelewa vizuri zaidi kwenye upande huu wa bei na mazingira kama haya?
Ndio. Moja ni Kwenda naye taratibu, kwa maana ya kumweleza kwa utaratibu ili anielewe. Yes, na nitamshawishi kwa kumpa sababu kwa nini bei ya engine bei iwe, kwa nini gari nje iwe bei fulani na kwa nini ndani iwe bei fulani. Kwa sababu unapoleta IST hapa tuioshe kwa shilingi 3,000, hii sio boxer, hii ni gari, haiwezi kawa sawa na pikipiki aina ya boxer. Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe tumuoneshe kwanza alichokileta kina thamani na tunakithamini. Sasa akishafahamu tunakithamini, ndivyo ajue bei lazima iwe mali fulani. Naam. Naam.
Na hapa ni kwamba mbali na uoshaji wa vyombo vya usafiri na vitu vingine ambavyo naviona hapa kama bajaji, pikipiki na magari na nini, kuna kitu kingine ambacho labda mnakifanyia usafi nje ya hivi vyombo?
Ndio, makapeti. Yes, kingine tunaweza tukafanya viti vya ndani kwa sababu unakuta mwingine vimeshakuwa na vumbi sana. Kwa anaweza akatuletea tukavibrush vizuri, tukavipiga na pressure vikakaa vikakauka. Vitu vingine ni kama hivyo. Na baadhi ya vifaa mfano rejeta. Rejeta ya gari inapoharibika tunasafisha na yenyewe. Naam.
Okay, sasa ni kwamba ili mteja aweze kupata huduma yako sasa, labda kuna mbinu gani unatumia na njia gani ambazo zinamfikia moja kwa moja mteja ambaye hajajua ofisi yako iko wapi, na labda pia tuweze kukupatia nafasi ya wewe kuweza kumwambia mtazamaji kwamba kama anahitaji huduma yako anakupataje na kwa mazingira yapi?
Asante. Namna kutupata kuna mawasiliano hiyo moja, lakini pili pana bango letu hapo ambalo limejiweka wazi, ina maana kwa mteja ambaye amepita anaweza akawa akishawishika kwamba anaweza akapata huduma. Mawasiliano yetu ili upate huduma yetu ni 0685896363. Tuko kwa ajili yako.
Hebu niambie sasa, lengo lako ni kuendelea kubaki katika hili eneo au una malengo mengine nje katika upande sasa wa elimu, ni nini ambacho unakitarajia?
Swali zuri. Hii kazi nimeifanya kama meantime, kwa maana ya kipindi ambacho nakisubiri mambo mengine yakae vizuri, lakini pia nina malengo makubwa ya kuanzisha ofisi yangu mimi mwenyewe binafsi kubwa, tofauti na hivi ambavyo watu nafika. Kuna mahali ambako natamani kufika, lakini pia elimu yangu nahitaji pia kuitumia kwa sababu jamii inanihitaji. Jamii inanihitaji. Kwa wakati ambao taifa litakaponiita na kunipa nafasi, basi nitaihudumia jamii yangu. Naam.
Asante sana. Na leo kuna swali zuri hapa la kizushi ambalo linaweza likatengeneza mazingira sawa. Hebu niambie kuna tofauti gani kati ya ajira na kazi?
Asante. Tofauti kati ya ajira na kazi. Ajira tunaweza tukasema ni ile hali ya mtu kupata mkataba either wa kudumu au wa muda mfupi. Lakini kazi inaweza kawa shughuli yoyote ya kimaendeleo ambayo inakuletea mabadiliko fulani katika maisha yako binafsi au na watu wako wanaokaribia.
Asante ndugu yangu, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako. Nikushukuru sana kwa maswali ambayo umejibu. Tuko pamoja katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Lakini siku nyingine naamini kabisa kwamba naweza nikakutembelea tena ili niweze kuangalia hatua. Mtazamaji, ni kwamba umejaribu kujifunza kitu kupitia kwa ndugu yetu hapa katika maeneo haya haya tulionayo. Ni watu wengi sana ambao tunatamani kufikia stage fulani lakini tunashindwa kuthubutu. Kumbe ni wakati wako tu wewe mwenyewe kutafakari kichwani ya kwamba saa hii unaposubiri kitu fulani, una kitu gani cha kufanya, una kitu gani cha kuthubutu, una kitu gani cha kufikia. Ni wewe kutengeneza mazingira ya wapi unakwenda. Hii ni Fursa Plus Plus. Endelea kutufuatilia mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kutambua mengi zaidi. Asanteni, tuendelee kwa pamoja.